Mgogoro mrefu unaendelea kwenye social media ni kuhusiana na Yesu ni nani. So huu ni mgogoro mkubwa sana, huku mzee Upako akisema Yesu sio Mungu, wengine wakisema ni Mungu. Lakini Nabii Tito naye ameibuka na kusema kwamba Yesu kwao Dodoma, tena ni Mgogo. Mgogo ni vipi? Hebu msikilize mwenyewe akiweza kufafanua imekuwaje Yesu kawa Mgogo.
Leo nasema jambo kubwa la ajabu ili binadamu wote mjue kwamba yule Yesu wanaosema ni Yesu, kwamba Yesu leo utambue kwamba Yesu ni Mwafrika. Yesu ni Mwafrika na Yesu amezaliwa Dodoma. Ukisikia watu Yesu mzungu, zile picha za wazungu ni masanamu tu yale. Yesu sahihi kabisa amezaliwa Dodoma, na amezaliwa Dodoma kijiji kinaitwa Mzula. Kwa hiyo leo nataka nikwambie kabisa kwamba unavyohangaika kuvaa kubandika picha ndani kwako, picha la Yesu, unabandika picha la mzungu, wale ni wapigaji. Yesu ni Mwafrika. Yesu ni mtu mweusi. Yesu sio mzungu. Hii siri nzito nakwambia. Kwa hiyo jitambue Mwafrika. We Mwafrika ndio uzao wa Israeli. Ndio maana muujiza wa kwanza duniani, muujiza wa kwanza alofanya Kristo, Yesu Kristo, alitengeneza divai. Na divai dunia nzima, divai tamu, divai nzuri, zabibu inapatikana Dodoma. Kwa hiyo Yesu ni Mwafrika na Yesu ni Mgogo. Naomba ujue Yesu ni Mwafrika na tena Yesu ni Mgogo. Na kwao ni sehemu fulani wanaita Mzula. Kwa hiyo nakwambia leo ujue, ukihangaika ukajua kwamba Yesu ni mzungu, utakuwa umepotosha. Wazungu ni mashetani. Wale ni mashetani. Wametengeneza mfumo wa kutaka kuwajua kabisa kwamba Mungu yuko pamoja na hao. Hapana. Mungu, ndio maana leo hawa wazungu, nasema wazungu wanaletea ushoga. Wanakuambia ni halali watu wagongane. Lakini Mwafrika kugongana wengi hawataki, ila sasa hivi wengine wanafuata mambo ya wazungu ndio maana wanagongana. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mgogo, Yesu Kristo ni Mwafrika. Leo nakupa siri. Yesu Kristo ni Mgogo, kwa hiyo fuatilia kwa undani. Hata ukifuatilia kabisa kwamba kwa Putin alizungumza kitu kikubwa sana. Rais wa Urusi amesema kabisa picha zile, picha alisema kabisa kwamba Yesu Kristo ni Mwafrika. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mwafrika na Yesu Kristo ni Mgogo na Yesu Kristo kwao ni Dodoma na kwao mimi napajua. Kwa hiyo wewe kama unamwabudu Yesu yule ambaye kapigiliwa na nywele nyingi za kizungu, pale unaabudu sanamu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mgogo. Naomba ujue, na nitakwambia content nyingi, na ndio maana nakwambia muujiza wa kwanza Kristo alitengeneza divai. Na divai ni mzao wa zabibu, na zabibu njema dunia nzima inapatikana Dodoma. Kwa hiyo Yesu ni Mgogo. Kwa hiyo naomba mjue kabisa Yesu ni Mgogo. Kwa hiyo unapokaa unajua Yesu ni mzungu, wewe ni shetani. Na mimi hapo naona mimi ni Mgogo vile vile. Mimi ni Mgogo, kwa hiyo jiulize. Kwa hiyo nakwambia hivyo, unaona msalaba nimevaa? Kwa hiyo jua kabisa Yesu ni Mgogo na kwao ni sehemu inaitwa Mzula. Kwa hiyo mimi nakupa siri upate kuijua. Kama wewe umekaa kuweka picha la Yesu wa kizungu, umeweka sanamu, umeweka jini. Na ukiweka picha la kizungu la Yesu wa kizungu, jua umeweka picha ambayo itakusababisha utakuwa na homoni za kike, utakuwa unawaza usagaji, unawaza ushoga. Kwa hiyo Yesu ni Mgogo, pokea maadili. Ndio maana ukiangalia hata kina Ibrahimu walikuwa wafugaji. Mzungu gani ni mfugaji? Hebu niambie, mzungu mfugaji yupi? Mzungu mfugaji yupi? Wafugaji wakubwa duniani nchi ya Afrika walikuwa ni Wagogo. Kwa hiyo nakupa siri upate kujua Yesu ni Mgogo. Kwa hiyo nakuomba ili ufanane na Yesu Kristo. Acha kufanya mapenzi na mkewe, mwe mnaangaliana, ukae bila kugonga, wewe ndio utakuwa mtakatifu na utajua siri. Acha kugonga ndio utajua siri. Kama unagonga gonga, hautajua kama Yesu ni Mgogo. Yesu ni Mgogo, shauri yako kama unataka kuamini, shauri yako. Mimi sikubembelezi. Nishakwambia nimemaliza. Yesu ni Mgogo na kwa unapajua Mzula. Nitafute nikupeleke. Haleluya. Yesu ni Mgogo. Yesu ni Mgogo. Yesu ni Mgogo.